Hello my lovely people, hello everyone. Hope kila mtu ako poa. I'm also fine. Okay, today I'm not so happy sababu ya tumelose mmoja wetu. Na guys, wakati watu wanaambiwa waache kujitangaza, wakati unajua umekaribia kwenda nyumbani unaambiwa uache kujitangaza, we unaona ni kama watu hawakutakii mazuri ama ni kama watu wanakuchukia. Wakati unaambiwa uache kwenda ukiati kwa familia unapigia kila mtu ho nakuja siku fulani, hata hujatoka Gulf unakuta umejiposti kila mahali. Si ati watu wanasema hivyo juu wanakuchukia, lakini ni kujua ati uko nje kumejaa maadui. Uko nje ni wengi sana hawafurahii wakati wanaona at least una move from one step to another. Kitu ingine ni acheni kuambia Mwarabu ati kwako sitarudi. Hata kama huyo Mwarabu ni mbaya aje. Usiwahi ambia Mwarabu kwako sitarudi. Usijaribu. Mwambie tu nitarudi. Hata kama anataka kukulipia tiketi ya kwenda na kurudi, acha alipe, hakuna pesa yako inapotea. Na we at least maisha yako ikuwe safe. Sababu Mwarabu ni mtu anageukanga kama kinyonga. Mimi sijui nitaishi kusema hivyo mpaka lini. Mwarabu mtacheka na yeye leo, mtacheka na yeye kesho, lakini akugeuke the last moment. So throughout we hata kama unajua hautarudi, mwambie utarudi. Hata kama amekufanya nini, mwambie tu we utarudi. Akikuuliza nilipe tiketi ya kwenda na kurudi, mwambie yes, lipa, nitaenda na nirudi, nataka kukuja kukufanyia kazi, we ni mzuri, vitu kama hizo. Angalia sahii Maureen ametoka tu. Maureen ametoka tu Lebanon vizuri. Hata hajakaa wiki moja. Hata hajagonjeka ati apelekwe hospitali ya nini alazwe. Ni kugonjeka hapo hapo na kukufa. What is that guys? Tuacheni kupea maadui zetu notifications. Tuacheni kuambia now we are on the way. Acha wakashtukie ulishafika. Kitu ingine ni kuomba. Mi sijui kama nitawahi acha kuambia mtu mambo na maombi. I think mnaangalia mnaona hakuna nguvu ya hata kama ni mchawi na akuwe ako na nguvu inatosha aje. Hakuna nguvu inashinda maombi. Hakuna nguvu inashinda nguvu ya Mungu. So hizi mambo za kujiexpose in every step you are making, unajiexpose, unafikiria watu wanakufurahia. Hiyo ni uongo. Acheni tu niwaambie, hiyo ni uongo. Kila kitu umeposti social media. Ukienda choo unajiposti, ukienda kuvaa nguo unajiposti. Ukinunua nguo mpya unataka watu wajue. Ukitoka kutoka hapa kufika pale unataka watu wajue. Ni akina nani unaambia? Ni akina nani unajulisha? Si uache kujiexpose, si ujihurumie, si uhurumie maisha yako. Si ujipende. Ni mambo ya kuwa unajiexpose kila time. Hapo kwenu kijijini kumejaa uchawi. We unaangalia tu unaona watu mnaenda kanisa moja. Unaangalia watu wanaenda kanisa kila siku. Sio wote wanaenda kumsifu Yesu. Wengine ni waganga wenye wameganga wakagangua process yao ikanini. Ikafaulu, wameenda kutoa tithe. Hata waganga wanatoanga tithe. Kama hamjui. Mganga anapelekanga fungu la 10. So mtapatana na wao kule kanisani, we unafikiria tu mtu ati ni sababu ya mafanikio yenye amefanikiwa nayo. Ati Mungu ni venye amekubariki ukaona ukuje utoe tithe. Hata waganga wanatoanga tithe. So mtakutana na wao tu huko kanisani. So usifikirie ni kila mtu mwenye ako hapo anakuchekesha ati anakutakia mazuri. Wengine they are spies. Wengine unajifanya marafiki lakini ni venye wanafuatilia maisha yako inaenda aje wapeleke ripoti. Wapeleke tu ripoti mahali wanafaa kupeleka.
Si tunaambiangwa hata kwa malaika, unakuta kuna malaika wanakaanga tu kwa hewa hivyo tu, wanakuja tu wanangojea ombi yako, wanalikamatia kwa hewa, wanapeleka kwa shetani. Unakuta wewe hautawahi barikiwa sababu ombi yako haipitangi hapa, ilikamatwa, ilipelekwa mahali kwingine. The same case applies nowadays. We unafikiria tu uko na marafiki, una shida ukijitangaza ukijitangaza, lakini sio marafiki, ni watu wenye wanakukula kiundani undani na hujui. Una shida ukiambia watu nataka kununua shamba, nataka kununua gari, nataka kujenga. Ukifikiria ati ni venye wanakupea advice, ukifikiria ati ni venye ati wanafurahia, hawataki uwapite, so watakanyanga mbele before ufike. Ukute wewe ukifika pale ni umeanza tu kuumwa tu na tumbo tu, umeumwa na tumbo dakika mbili tatu umeenda, sababu tu ya pesa ya miaka 2 na hata labda hauna, labda wenye ulitumia ilikuliwa, lakini wewe umeenda tu hivyo. Mm. Sasa Maureen, mi I cannot judge. Siwezi sema ni Mwarabu amemumaliza, siwezi sema ni mtu wa nyumbani, sababu hadi wenye wanatuzingira pia ni maadui. Mwarabu pia ni adui, akisikia urudi kwake. So guys, tukueni makini sana. Wenye wako Gulf, watu wakuwe makini sana. Tukueni makini sana. Sio sorry, sio kila mtu anafurahia. Sio kila mtu anafurahia na chenye unafanya na venye unaendelea. Mm. So let us be very much careful. Jaribuni kuficha mambo ingine. Don't expose your things. Don't expose. Keep them as your secret. Acha watu wakuwe wanajionea ukuwa umeshainuka. Ukidrive waonange uko na gari, lakini si kila time nataka kwenda kununua gari, mwezi fulani naenda mahali fulani. Ni nani huyo unaambia? Jifunzeni kunyamazia mambo yenu. Mm. Acheni kujitangaza. Haujui ni nani anakungoja. Mm. Sio kila mtu unaenda ukipea mkono akusalimie. Mm. Sio kila mtu unaenda ukichukua gift. Ati umeletewa gift umechukua. Mm. Vitu zingine ni hizi nini celebrations. Watu wanafanyiwa ati ukienda nyumbani unafanyiwa ati we are celebrating. Ah, una celebratiwa nini? By the way, most like Lebanon wako na hiyo tabia. Ukitaka kutoka wanakucelebrate ama wanakutuma kwa marafiki fulani, mwende mcelebrate pamoja, umenunuliwa keki, umepikiwa, mnaenda kucelebrate pamoja. Wao unaona wataki kukula, hata watoto wao hawakulangi, lakini we uko hapo unafikiria ni kupendwa, unaanza kukula. My friend, Be very much careful. Kuna mahali panafikanga unasema hata hiyo celebration hapana, acha nika celebrate mbele. Mm. Acha tu niende ni celebrate mbele, lakini mambo ya kucelebrate ati you are celebrating, what are you celebrating? Na birthday za kila siku. Hizo ni zile vitu zimejaa Lebanon. Wasichana wa kazi nini, birthday ni every now and then. Mm. Wanafanyiwa mabirthday, wanafanyiwa ma celebration. Kuweni makini sana, kuweni makini sana, acheni kutanguliwa na tumbo tafadhali. Mm. Tafadhali tukuwe makini sana na hatuambiani hivi ati sababu tunachukiana, tunajaribu kusaidiana. So guys, thank you so much for those who have subscribed to my YouTube channel. Thank you so much for the returning subscribers. Thank you so much. Feel at home. We love you so much. Nawapenda sana sana sana. Nawapenda sana guys. Thank you so much. Tupatane to the next video. Bye.